Taifa linangoja lione, jamii inangoja ishuhudie, mama mwenye hekima na maarifa wezaye kuiongoza jamii na kufikia lengo.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, kama nilivyokuambia, kama hujui lazima utajua, na kama unajua lazima tukukumbushe. Kama ukijua YouTube imefunguliwa mwaka 2005, vijana wakajiundia mradi pale na wanapata kidogo kidogo. Na wewe kama haujawahi kusubscribe Sadi TV, subscribe uwe wa kwanza kupata vitu vizuri. Na kama ushabscribe Sadi TV, nakwambia tu asante na Mungu akubariki. Jumapili njema, siku ya leo tuko huku chini tunakuja kuongea na waumini wa kanisa ya Methodist Church. Na hasa na mkono wa kushoto hapa atatupeleka mpaka mkono wa kulia, kwa sababu nimesikia fununu, sijawa na uhakika kulikuwepo na wageni hapa. Habari yako?
Nzuri.
Kwa majina?
Naitwa Sifa.
Tulisikia fununu, hatujui kama ni kweli. Je, hapa kweli kulikuwa wageni?
Ya, tulikuwa na wageni.
Walikuwa tokea wapi?
Alikuwa anatoa kwenye sekta yetu ya kwanza kule Methodist.
Tukasikia na wewe umeimba.
Ya, nimeimba kwa sababu mimi ni mwimbaji.
Kwa majina pale?
Sifa Modei.
Sifa, wamesema kuwa umeimba sana na mpaka watu wakashindwa kufahamu ni wapi, yani ni kwaya gani ambayo imeimba zaidi ya wengine. Kwa hiyo labda kidogo unaweza kutupatia ambayo uliimba kwa siku ya leo watu waweze kusikia tu.
Ukiuliza swali la kwaya ipi ambayo iliimba vizuri, zote ziliimba vizuri.
Sasa basi tunataka ile kidogo ambayo uliimba mle kanisani, labda mtu ambaye hakubahatika kufika leo kanisani, labda kidogo watu wanaweza kusikiliza, afu wenyewe watupatie comment pale, watupe comment yao, waseme eti leo kidogo umejitahidi.
Sawa. Ewe ndugu, naomba tukae tuseme, tulinganishe jambo na umuhimu wake, ili ninalotaka kusema leo hata wewe walijua. Nimezunguka dunia nzima, nimesikia majina mengi, jina kama Yesu hakuna.
Asante, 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 asante. Mpenzi mtazamaji, umechelewa leo kufika kanisani. Tumefarijika kwa vitu vingi, tumeelimika kwa nyimbo, pia kwa mahubiri ametuosha, tumesafika, tuko swafi. Kama kubahatika kufika Jumapili ya leo kanisani, jitahidi basi Jumapili ijayo ufike uweze kupata neno, kwa sababu watu wameelimika vya kutosha. Hebu tuambie mpaka sasa wageni ndio wako mkono wa kulia au?
Wageni wako kwenye mkono wangu wa kulia.
Kwa hiyo tuwakaribishe tuweze kuwasikiliza.
Haya. Ndio.
Haya basi, acha nikutakie Jumapili njema. Ni furaha gani ambayo ulikuwa nayo baada ya kuona wageni kwa siku ya leo?
Asante na wewe. Ilikuwa ni kubwa, siwezi kuelezea.
Hawangefika, lakini wamefika.
Ningehuzunika sana. Nimefurahi.
Neno moja kwao.
Nawapenda.
Asante, Jumapili njema.
Asante.
Acha nikae hapa katikati ili niwe mbea vizuri hapa. Nianze huku huku. Kokote. Habari.
Nzuri.
Kwa majina?
Naitwa Riziki.
Bwana, nyinyi mmesifiwa, mmeimba sana vizuri. Yaani mmepatia, hamjakosea. Sasa tunataka tuhakikishe, je, ni kweli kile ambacho waliongea kanisani hapa leo ilikuwa ni kweli ama mmepotea au mmekosea? Pale kwa majina ulisema ni nani tena vile?
Naitwa Riziki.
Naitwa Riziki. Basi tunataka tusikie jinsi ulivyoimba kanisani. Je, watu walisema ni kweli? Hao walikuwa wanasema uongo?
Tulimba vizuri sana tu. Mungu alijitukuza sana kabisa.
Unajua ulikuwa ugenini leo.
Ndio.
Vipi, hujapata matatizo kidogo kuhusiana na umati wa watu ambao haujazoea?
Hamna, sijapata matatizo yote.
Tusikie basi hata kidogo ulivyoimba basi ili tuweze kujua kweli mmeimba vizuri.
Aya. Jua la haki limechomoza, tumaini la kweli, ngao la waaminio. Jua la haki limechomoza, tumaini la kweli, ngao la waaminio. He, ndani yake.
Asante, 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 asante. Na mpenzi mtazamaji, tulikuwepo hapa na watu kitambo, wakasema kuwa kwaya zote mbili zimeimba vizuri, wakashindwa kufahamu hipi ambayo imefunika. Wewe umechelewa kufika kanisani leo, unaweza kudondosha comment yako hapo ukatuambia kwa haya machache ambayo umeyaona tu hapa kwenye simu yako, runinga yako, kupitia channel yako pendwa Sadi TV, tuambie ni kipi umejifunza wewe kama wewe. Nishakwenda kwa dada hapa, subiri tuende kwanza upande wa pili kwa tujue tumalizie huko. Habari?
Safi.
Kwa majina?
Fatuma.
Fatuma, umejisikiaje leo karibisha hapa kwenye sekta ya ngapi?
Sekta ya 5.
Sekta ya 5 hii. Wewe kama umejisikiaje?
Furaha sana maana wametupokea vizuri sana.
Vipi mapokezi wakenda kule utazidisha hapa au?
Yaani mimi nitakuwa juu yao.
Utakuwa juu yao.
Yeah.
Neno moja kwao.
Nawapenda.
Wamesema kuwa umeimba vizuri mpaka ukashinda kutofautisha wenyewe na nyie. Vipi, tuambie ni kweli au?
Yeah, ni kweli.
Na wewe umeimba.
Yeah.
Basi kidogo watu waweze kujua kabisa ni kweli mlifanya kitu kikubwa kanisani.
Taifa linangoja lione, jamii inangoja ishuhudie, mama mwenye hekima na maarifa wezaye kuiongoza jamii na kufikia lengo. Kama fahari ya vijana ni nguvu zao, wamama hekima yao, wakati ambapo jamii.
Asante, asante, yatosha. Bana, mpenzi mtazamaji wa Star TV, umepitwa. Jumapili ijayo jitahidi ufike moja kwa moja kanisani uweze kupata vitu vizuri. Kanisani leo dada, upande wako, kipi ambacho kimekuosha zaidi?
Nyimbo zimenosha sana, nimezipenda sana.
Zaidi ya mahubiri.
Nyimbo zaidi.
Nyimbo ipi ambayo imekosha sana? Ambayo umeimba wewe au ambao umeimba wenzako?
Wameimba wenzangu hao wa sektari ya 5.
Wao wamekufunika. Umehakiki wewe umekufunika.
Hawajanifunika, lakini sote tumeimba vizuri, lakini nyimbo yao nimependa zaidi.
Haya, asante. Neno moja basi kwa wapenzi watazamaji wa Star TV.
Haya, nawapenda wote.
Acha tukutakie Jumapili njema.
Haya.
Asante. Tuambie na wewe, ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi hapa kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo nimevutiwa na mazingira ya hapa, upokeaji wao. Yaani Mungu azidi kuwabariki kwa upokeaji wao ambao waliotupokea kwa siku ya leo.
Mafundisho kanisani.
Vyote vimenibariki pia na nyimbo pia.
Tumefundishwa nini?
I say kupitia mafundisho hapo. No.
Imekwenda, ulikuwa umesinzia.
Imeenda hiyo.
Haya bana. Neno moja basi kwa wale kupokea.
Mungu awabariki, wazidi kuwa na moyo huo wa upokeaji ya.
Basi neno moja kwa wapenzi watazamaji wa Sadi TV.
Nawapenda sana.
Asante na kwa muda wako.
Asante.
Jumapili njema.
Na kwenu pia.
Asante. Nao mpenzi mtazamaji wa Star TV, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Acha nikutakie wewe na familia yako Jumapili njema. Ulikuwa nami J4G kijana mahiri Tanzania. Bye.